Ndio tunasema kama Kenya Kwanza, kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya chakula. Kupunguza gharama ya chakula ni kumsaidia mkulima. Lazima tumsaidie mkulima. Ile mbolea saa hizi mnanunua shilingi 7,000, tumesema tunapunguza mpaka shilingi 2,500. Na mbegu tuwapatie. Na mbegu tuwapatie ili kila mkulima azalishe chakula ya kutosha, ndio mkulima aweke pesa kwa mfuko na atuzalishie chakula ya kutosha, kila Mkenya aweze kulisha familia yake, ndio tuweze kuondoa matatizo ya njaa katika taifa letu la Kenya. Kibwezi mnanielewa? Kibwezi mnanielewa? Mlisikia jana yule mtu ya kitendawili ati ameongea na Uhuru Kenyatta kupunguza ati bei ya unga mpaka shilingi 100. Mimi nauliza nyinyi watu wa Masongaleni, mmepata bei ya ati unga ya shilingi 100? Mmepata huko Masongaleni? Ni ukora ama si ukora? Sasa mimi nauliza bwana Kitendawili, wewe umekuwa ukifanya kazi na rais miaka 5 kwa hii mambo ya handshake, si ni kweli? Saa hii ndio umegundua ya kwamba bei ya unga imepanda, ndio unatuambia umeongea na rais? Kwani mlikuwa mnasema nini kila siku? Kwa miaka 5 walikuwa wanaongea kitu gani? Si hao watu ni wa kutubebea ufala? Si wanataka kutudanganya? Mulete bei ya mia, mulete unga ya 100, mulete ya shilingi 10, mulete ya bure. Tarehe 9 mwezi wa 8 mnaenda nyumbani. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Tunakubaliana? Na ndio tunawaambia mnisikize watu wa Masongaleni. Shida kubwa ya Kenya ni kwamba huyu mtu ya kitendawili na wenzake hawajawahi kulala njaa siku moja. Hawaelewi kulala njaa ni nini. Wanasoma njaa kwa gazeti. Wanaona watu wenye njaa kwa TV. Nyinyi mnanielewa? Nikuulize wewe mtu wa Masongaleni, mtu ambaye hajawahi kulala njaa, umwambie aende apunguze gharama ya chakula, si atazunguka mpaka Yesu arudi ajui atafanya kitu gani? Atajua ile ya kufanya kweli? Nyinyi mkipima huyu kitendawili ako na majibu ya mambo ya bei ya chakula? Ako naye kweli? Si kama angekuwa naye miaka 4 amefanya kazi na Uhuru Kenyatta, tungekuwa mahali tulipo saa hii. So huyu kitendawili, tafadhali nawaomba, huyu mtu amesumbua sisi miaka nyingi, mkubali tupeleke yeye nyumbani safari hii. Sisi tumesema kama Kenya Kwanza, mambo ya ajira ya vijana ni mambo ambayo ya dharura, ni mambo ya muhimu kupita kiasi. Hatuwezi kuendelea na vile mambo yalivyo. Tuko na vijana zaidi ya milioni 5 Kenya, wamemaliza shule, wako na certificate, wako na degree, wengine diploma. Si ni kweli? Hawa vijana, mimi nauliza nyinyi wazazi, hawa vijana si ni watoto wetu? Si sisi ndio tumewazaa? Si tumewasomesha? Tusipopanga ajira ya hawa vijana watoto wetu, kazi yao ati ni kuzunguka hawa kwa maduka, si tutapoteza hawa watoto? Tumesema hivi kama Kenya Kwanza, tunaweka Marshall Plan, sio plan, Marshall Plan kubwa ya mambo ya kuzalisha nafasi ya ajira ya hawa vijana. Na tumesema kila mwaka tutaweka bilioni 200 kwa sekta ya textile, manufacturing, agro-processing, value addition, mambo ya leather, mambo ya housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Kila kijana apate ajira, ajisimamie na aweze kujenga taifa letu la Kenya. Watu wa Masongaleni, mnanielewa? Wacha nirudie ndio muelewe vizuri. Vijana mnanisikiza? Nataka mnisikize vizuri. Nimesema hivi, makinikeni. Usiende tu kupiga kura kiholela. Lazima ufikirie vizuri, napiga kura kwa sababu gani? Na upige kura mahali ambapo unajua kuna mpango ya wewe kupata ajira. Tumesema kama Kenya Kwanza tunaweka, we are going to invest 200 billion shillings every year in leather industry, wood industry, textile industry, agro-processing, value addition, manufacturing, housing, so that we can create jobs for these young people of our country who today are out of school and out of college and they have no jobs. Tunaelewana? Tuko pamoja?
Upande ile mwingine ni ule mtu wa kawaida tu, ule wa kitendawili. Atakuja hapa na mnamjua, si mtu mgeni, kwani mtu mgeni? Si tunamjua? Atakuja hapa na ile mambo yake, Masongaleni tibim, vijana tialala, vijana ria, alafu aondoke, mambo ikwame vile imekwama. Nyinyi mnataka tuendelee na hiyo hekaya ya Abunuwasi ya tibim? Mnataka tuendelee na hiyo sarakasi ya tialala? Si tupange ajira ya hawa vijana jameni? Wangapi wanasema tupange ajira ya hawa vijana? Tunasema kazi ni kazi, si namna hiyo? Na tumesema mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Tumekuwa tukiweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa kama Kenya Airways, lakini tumesema hata mama mboga, hata yule anafanya kazi kwa maduka hapa, yule mtu wa masokoni hapa, yule mtu wa kiosk hapa, anastahili pesa ya serikali kwa sababu kazi ni kazi. Wengi wa wafanyabiashara hapa Masongaleni hawana title deed, hawana security, hawajulikani huko kwa mabenki. Wakitaka kukopa pesa pengine wakope kwa Fuliza. Fuliza baada ya mwezi moja wanakuweka kwa CRB, simu yako inazimika, unaanza kutafuta simu nyingine. Ni kweli ama si kweli? Si watu wengi hapa wako na simu mbili tatu, ingine imezama kwa Fuliza, ingine imekwama kwa madeni. Tunasema mwaka huu vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa, tunatengeneza hazina maalum, special fund inaitwa Hustler Fund, ambayo italeta pesa mpaka ikuje kwa wodi yako. Wewe mama mboga, sio lazima uwe na title deed. Wewe mfanyabiashara wa hapa, sio lazima uwe na security. Bora uwe mwanachama wa sacco, ama uwe mwanachama wa cooperative, ama uwe mwanachama wa kikundi ile ya kina mama. Tutawapatia pesa ya serikali muweze kuinua biashara zenu, ndio tuweze kuzalisha uchumi katika taifa letu la Kenya, tuondoe umaskini mashinani. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Na nia yetu ni kuweka heshima kwa biashara ya kila mtu. Mnajua hii Kenya iko na madharau mingi. Si mmesikia hii watu ya kuzimia? Ati walikuwa wanataka kufunga biashara ya bodaboda pale nyuma, ati kwa sababu bodaboda kuna wakora wengi. Juzi mmesikia jamaa wa kitendawili akisema ati atafunga biashara ya mitumba ati kwa sababu anauza nguo ya maiti. Ha? Ni madharau, si madharau hii? Ni madharau, si madharau? Nimemwambia mzee wa kitendawili, tafadhali, hata kama wewe ulizaliwa sijui wapi na hata sisi tumezaliwa hapa chini, tafadhali punguza madharau kidogo, punguza madharau kidogo. Hata sisi tunaovaa mitumba, hata sisi ni Wakenya, na mitumba ni nguo tu kama hiyo ingine. Kwani iko makosa gani mtu kuvaa mitumba? Mimi nauliza nyinyi, mimi nikisimama hapa nimelelewa na mitumba, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya leo. Sasa nawauliza jameni, iko haja ya madharau? Si kila mtu tuheshimiane? So mzee ya kitendawili, please punguza madharau kidogo. Hata sisi ni Wakenya, na mkiendelea madharau tutakutana na nyinyi kwa debe, tuone kama iko kura ya mitumba ama iko kura ingine.